Nogeshe. Umenogeshwa jana?
Ninogesho wapi bwana?
Eh? Ila jana tulikuwa wote.
Labda taratibu time yangu ndio inaondoka yani.
Jana tulikuwa pamoja jana mpaka muda fulani.
Sasa sijapigwa na kitu kizito pale.
Kuna lolote lilitokea?
Siku mbovu kuliko zote ilikuwa Valentine ya jana yani.
Ilikuwaje tena jamani?
Siku mbovu ya wapenda nao kuwahi kutokea ilikuwa jana yani.
Kimekukuta kitu?
Kweli nimegundua mimi sio mtu wa watu.
Siku hazifanani. Ila Valentine iliyopita si ilikuwa yako? Ulinogeshwa?
Yaani nilichogundua kwamba watu wanapenda kupokea tu. Watu wagumu sana kwenye kutoa.
Hawatoi wame.
Alafu kuna mtu aibu moja hana. Wiki iliyopita umempa zawadi time ambayo haikuwa Valentine. Imefika siku ya Valentine. Nikatarajia kwamba na yeye mkono uliopokea utatoa, kwa sababu hana aibu.
Umetoa nao.
Asubuhi simu. Hey, I received nothing. I was like, what? Nothing. Kwa hiyo wewe unapokea tu.
Valentine.
Unapokea katikati ya wiki, unapokea Ijumaa Kuu, unapokea Pasaka, unapokea Valentine, Women's Day inakuja, wengine ni Mother's Day.
Women's Day inakuja.
Wewe unapokea tu. Ndio shughuli yako yani.
Huyo sio mimi sasa, unamwambia huyo alokutumia message.
Namwambia hii message inafika sawa sawa hii.
Roman, vipi? Kuna jana Valentine's Day bana. Umenogeshwa jana?
Mimi nimepokea message tu za uongo na kweli. Ila nimkumbushe Oscar.
Na vikopa kopa yani.
Sijafungua zawadi yote zaidi ya message.
Da.
Kila nikicheki simu message tu zinaingia, afu nyingine za kuomba hela. Kwa hiyo bana, bado tunaendelea kutoa.
Sawa.
Nasema mkono unaotoa unabarikiwa zaidi unaopokea.
Mimi nimepokea zawadi.
Kwa sisi tunaendelea kutoa bana.
Mimi nimepokea.
Labda leo huwezi kujua, siku inaweza ikawa imeanza vizuri.
Si unaona mazawadi yameshawasili. Valentine sisi inaendelea jamani. Jamani, leo tupo na Winslen
Winslen Gift Shop.
Gift Shop. Jana bwana, watu wa kufunga zawadi, kuuza zawadi, jana ndio ilikuwa siku yao.
Hivi hao wanawatoa wapi? Au wapenzi wa mtindo huo?
Yaani tulikuwa tunaona bodaboda zinapishana na vitu vyekundu vyekundu. Dada, nimempigia sana simu mimi hajapokea simu yangu na sio kawaida.
Vitambaa vyekundu vyekundu tu.
Dada, itabidi unipeleke mitaa hiyo yani.
Asubuhi ananipigia ananiambia, jana dada nilikuwa busy sana.
Leo
Hebu nieleze siku ilikuwaje?
Sasa bize watu walipeleka wapi? Mimi sikupokea.
Kwa watu wao.
Mimi sio mtu wa watu yani.
Ndio ile hii sasa ndio ile list ya mtu mmoja na watu 8 hadi 9.
Kwa watu wao.
Kwa hiyo unaweza kuwa 8 au wa 9.
Inaendelea sasa.
yote, sio wote.
Sijapenda.
Kwa hiyo unaweza kuwa 8 au wa 9.
Hajafikiwa bado.
Bado hajafikiwa. Uko mbali sana.
Bado zinaendelea, zingine zinaendelea kutoka.
Valentine's Day jana ilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa ya moto. Tunasema ilikuwa ya moto sana kwa sababu ni tofauti na miaka ya nyuma kabisa.
Sema kweli wewe.
Mimi nipo kwenye hii biashara miaka 10. Dina wewe unajua, ni shahidi.
Ndio.
Tangu naanza unajua.
Ndio.
Lakini niseme kwamba elimu ya zawadi imezidi kuwa kubwa. Yaani watu wameshajua sasa hizi kutoa zawadi ni nini, wameshajua uzito wa kutoa zawadi.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanatumia fursa. Wengi wametumia siku ya jana, wengine kuelezea hisia zao, wengine kuelezea yani wanavyojisikia kwa mtu kwamba nilishindwa kumwambia siku fulani, ila leo nahisi nikimwambia kwa sababu ni siku inayojulikana duniani nitaeleweka. Wengine walitumia siku ya jana kuomba misamaha. Yani ni vurugu. Yani niseme ilikuwa kama vurugu.
Kwa hiyo kwa wewe muuza zawadi jana umetengeneza pesa eh?
Kwa kweli hatuwezi kukataa. Mungu akikubariki unasema nimebarikiwa.
Kuliko miaka yote.
Unasema yani katika miaka ambayo tumefanya kazi, huu mwaka tumefanya kazi.
Mwaka huu.
Jioni ya leo.